Baraza la utambuzi limemchagua Alireza Aarafi, mjumbe wa wanasheria wa Baraza la Walinzi, kuwa mjumbe wa wanasheria wa Baraza la Uongozi wa Muda la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Uamuzi huo umekuja baada ya uthibitisho wa kifo cha Ali Khamenei. Na kwa mujibu wa kifungu cha 111 cha katiba, baraza la uongozi la muda litaundwa kutoka kwa rais, mkuu wa mahakama na mwakilishi kutoka kwa wanasheria wa baraza la walinzi. Inatarajiwa kwamba baraza hili la watu watatu litachukua jukumu la kiuongozi hadi baraza la wataalam litakapoamua kiongozi wa baadaye. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, Alireza Aarafi ni nani? Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran, Alireza Aarafi alizaliwa mwaka 1955 katika jiji la Meybod, mkoa wa Yazd. Baba yake Mohamed Ibrahim Aarafi alipinga utawala wa Pahlavi. Mama yake alikuwa binti wa Sheikh Kazem Malik Afzal Ardakani. Aarafi alipata elimu yake ya kidini ya awali ikiwa ni pamoja na kusoma Quran, fasihi na sheria za kidini kutoka kwa baba yake na walimu wengine akiwa mtoto. Alihamia Qom mwaka 1960 na baadaye kumaliza shule ya msingi. Alianza kusoma shule ya seminari mwaka 1977. Baada ya kukamilisha kozi za utangulizi, alianza kuhudhuria madarasa nje ya sheria mwaka huo huo 1977 na alihudhuria madarasa ya falsafa. Pia ana taaluma ya ualimu katika seminari na vyuo vikuu kama vile Alame Tabatabai na Tarbiat Modares, na amesimamia na kushauri tasnifu nyingi. Aarafi ameshiriki katika shughuli za siasa tangu ujana wake na alijiunga na mapambano ya baba yake dhidi ya utawala wa Pahlavi. Alikamatwa akiwa na umri wa miaka 16 na kufungwa kwa muda. Mnamo mwaka 1979 shirika lililoitwa Baraza la Usimamizi wa Wanafunzi Wasio wa Irani lilianzishwa ili kuandaa wanafunzi wasio wa Irani katika seminari ya Qom. Mnamo mwaka 1986 kundi hili lilipewa jina jipya la Kituo cha Dunia cha Sayansi ya Kiislamu baada ya kubadilisha muundo wake na kupanua shughuli zake. Yeye ni mwanachama wa bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Elimu ya Quran Tukufu. Aarafi amekuwa imamu wa Ijumaa wa Meybod tangu mwaka 1992, lakini pia amekuwa mjumbe kamili wa Baraza Kuu la Mapinduzi ya Utamaduni tangu 2011 na mnamo mwaka 2016 alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa seminari ya Qom na mkurugenzi wa seminari kote nchini Iran. Aarafi alishika nafasi ya kwanza katika jimbo la Tehran katika raundi ya sita ya uchaguzi wa bunge la wataalam uliofanyika Machi 2023 akipata kura 888,618. Aarafi pia aliteuliwa kuwa mjumbe wa baraza la walinzi kwa amri iliyotolewa na hayati Khamenei mnamo mwaka 2019. Katika miaka ya hivi karibuni, Aarafi amekuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika muundo wa kidini na kisiasa wa Jamhuri ya Kiislamu. Seti ya majukumu aliyokabidhiwa katika seminari, taasisi za elimu za kimataifa na baraza la wataalam pamoja na imani ya hayati Ali Khamenei vimemjengea nafasi ambayo imeliweka jina lake sambamba na nafasi za kiuongozi za siku zijazo. Kuondoka taratibu kwa kizazi cha kwanza cha viongozi wa kidini kumeifanya nafasi ya Aarafi kupewa kipaumbele zaidi kuliko hapo awali, na jina lake katika muundo wa madaraka pengine linaweza kuwa maarufu zaidi siku za baadaye.